KASI Media. Wow.
Huyo alozungumza ni mtu muongo sana. Kwanza kitu ambacho natakiwa kujua, yaani ni muongo sana, afu ni mtu wa kutunga sana story. Yaani kwa kutungia story ambayo wewe utashangaa. Roho mbaya, hamna kitu chochote. Ni roho mbaya tu. Hamna kitu chochote cha msingi, ni roho mbaya. Kwa hiyo watu waache chuki. Ukiona mwenzako amefanikiwa, amezidi kufanikiwa, tafuta na wewe shughuli ya kufanya ufanikiwe. Sio ubwabwaji tu.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana katika exclusive interview nyingine tena. Na leo niko maeneo ya Nai Store. Najua kuna stori nyingi sana ambazo umezisikia kuhusu Nai Store. Kwa hiyo KASI Media tumeona sio kesi, tufike hapa tujaribu kuzungumza na yale mengi ambayo umeyasikia huko nyuma ya watu huko bwana zungumza ya kwa jina langu Metoka Viga Galaxy 96. Bianze kama mdogo mwanangu anafanya kama Kido. Nai, mambo vipi?
Poa, mambo. Napenda kuvaa miwani. Ndio nakuaga niko comfortable.
Ah. Kwa nini miwani na sio kufanya tu hivi watu wakuone sura yako?
Kwani hawanionagi na kuaga nafanyaga interview pia bila miwani.
Ah.
Sinaposti picha zangu bila hata miwani.
Wacha.
Yeah.
Mambo vipi lakini?
Poa, mambo yako.
Niko fresh. Bwana Nai sasa hivi mjini bwana, kila ukinani ukiingia Instagram kote ni Nai. Hivi ni nyota ama ni watu wameamua kulivagala kwao?
Wewe unaonaje?
Hapo sasa tuanze na wewe kwanza.
Mm?
Tuanze na wewe kwanza hapo.
Kila kitu kinachotokea ni mipango ya Mungu, so yote yako sawa.
Kwanza mimi cha kwanza ambacho nataka nikwambie ni kupongeza sana kwa hatua ambayo umeifanya sasa hivi kuanzisha duka na kupiga hatua kama hii. Naona duka linapendeza, store imejaa. Ni hatua kubwa sana. Vipi, kuna changamoto zote ambazo unazipitia ukiacha za mtandaoni, za kwako wewe kama labda kwa wateja na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, mi sipitii changamoto na hizo changamoto zipo kwenye maisha, lakini namshukuru Mungu kwanza mimi nawapokea wateja wangu vizuri. Kwa hiyo mteja akija anakuwa na amani, kama alikuwa labda kuna kitu ametaka amekosa na hasira, kwa hiyo ananikuta mimi mwenyewe ni mpole. Kwa hiyo mara nyingi waga mtu akija, yani kila mtu ananisifia nafurahi, oh, sikutegemea kama utakuwa ni mkarimu. So hivyo sina changamoto yote kwenye biashara yangu kwamba eti kusema wateja wanadharau, no. Mwingine anaweza akaja na hasira zake, bana mimi huku mbali si labda fanyaje. Lakini akinikuta mimi niko cool mwenyewe taanza dada samahani, sijategemea kama utakuwa ni mpole. So kwenye maisha changamoto ni kawaida na tunaishi kwenye maisha hayo, so kwangu mimi ni kawaida tu.
Hivi inakukata kwa namna yoyote ile? Kuna wateja ambao wapo ambao wanakuja kwa maana ya Nai Store, kwa maana ya kuja kupendeza, kuvaa nguo kama kawaida hivi, na kuna yule mtu ambaye anakuja nikamuone naye ambaye namuona mtandaoni, nataka nikamuone hapo. Hivi haikusumbui hapo? Unakuta labda watu wanakuwa wengi, afu wengine wanakuja tu kwa sababu ya kukuona wewe.
Mimi waje tu kuniona kwa sababu sio dhambi. Wao wamenichagua mimi, wanataka kuniona waje kuniona. Mimi sioni usumbufu kwenye neema za Mungu kwa sababu mpaka Mungu amekupa wewe kitu ambacho watu wanakupenda, watu wanakufurahia, sio kitu kidogo. Kwa mimi namshukuru Mungu. Yoyote hata waje wajazani hapa kuja kunisalimia mimi nafurahi, so blessed sana.
Naye anawakaribisha jamani. Okay, sawa. Sasa hivi watu okay, sawa. Vijana wengi sasa hivi hapa mjini ambao wanaanzisha biashara zao wengi zinakuwa zinafeli. Unaona, umeona mtu bwana kamuona Nai Store pale kafungua duka lake, kamuona mtu fulani ameanzisha business yake. Unaona miezi miwili mitatu ngome imekata. Lakini kwa kweli tumeona umeanza, lakini tunaona stages zinakuwa ni kubwa kubwa kila siku, tunaona maendeleo yake. Siri ni nini hasa? Na kwa nini wengine wanakuwa wanashindwa?
Mimi namshukuru kwanza Mungu kwenye mapambano yangu. Kila mtu anamwekea riziki yake na hivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, hata sio kwamba biashara sometimes haiwi mbaya. Kuna muda inakuwa mbaya, lakini unapiga goti unamuomba Mungu kila kitu kinakaa sawa. So pia siwezi kuwaongelea vibaya ambao wanafeli biashara, nachoweza kuwashauri tu waangalie wanapokosea, waendelee mbele, wasifeli kwamba kuona kwamba umefeli ukakata tamaa. Usikate tamaa. Yeah.
Kuna namna yote ambayo imekukata kusikia mtu anatoka mtandaoni anasema kwamba kuna dada ameanzisha biashara zao, lakini ukiwatazama kabisa zile biashara zetu zitakuwa ni za kudanga, kuna watu ambao wamekaa nyuma,
Kwanza wewe, hiyo kauli ya kudangadanga sitaki kulisikia. Hilo ni neno chafu ambalo sijawahi kulifanya. Rekebisha kauli yako.
tuseme wana watu nyuma yao ambao wanapush kuwasaidia.
Hasa nikuulize wewe swali. Kama mimi ni msichana, natakiwa kuwa na mahusiano, sitaki kuwa nayo?
Urembo nao lazima uwe na
Aya, sasa mwanaume wangu akitaka kunisupport wewe kinakuuma nini? Ndio nakupa mfano sasa. Labda wewe ni bwana wangu, si ndio? Nafanya biashara, bwana wangu anahitaji kunisupport. Mwingine kinamuuma nini?
roho mbaya.
Asante, chuki, wivu. Ndio hivyo.
Hivi hii inasababishwa na nini hasa naye? Unakuta mdada kabisa ambaye ni
Sasa si wewe hauna. Ukiwa hauna unaona wenzako wanapata na wamekuzidi, umewazidi umri. Wanazidi kukuzidi vitu vya msingi, lazima uchanganyikiwe. Ule ni udataji unaitwa. Ile ni style ya kudata.
data.
Unachanganyikiwa kwamba dada nikiingia kulia yupo huyu anafanya biashara, nikiingia kushoto, nikiingia huku wakina Zuchu wanafanya mziki unaenda hivi, wakina Nandy mziki unaenda hivi.
Mambo pambe. Watu vitu vimeitika.
Vitu vimeitika. Ukija huku
Naye mambo yake hivi.
ukija huku Nifa amefungua duka, Paula na duka lake kali, na Isona duka. Wewe una shughuli ya kufanya, lazima uchanganyikiwe. Huo ni aina ya udataji. Kwa hiyo mimi simlaumu.
Jana nilikuwa napiga story na Nifa, akaniambia kwamba ana appreciate sana kile ambacho unachokifanya wewe. Alikusifia sana na akaniambia pamoja miongoni mwao, pamoja hata Paula pia alimsifia sana, akasema ni pamoja na dada ambao mnafanya vitu kwa real, kwa maana mnapambana kile ambacho ukiingia hata kwenye akaunti zenu tunaona zile nguo, kwa maana kuna
Alafu mimi sijaanza leo. Kameramani wako mwenyewe labda kama wewe utakuwa hujawahi kufika. Kameramani wako anajua tulikuwa tuna nini? Tuna nini? Ofisi ya nini? Ilikuwa inaitwa na nini?
Mwambie
Na Beauty bana, na wewe na rasta zako kama Bob Marley.
my beauty.
Na tumeanza zamani, kwa mimi nina passion ya kufanya biashara, so don't hate me kwa sababu mimi nafuata goals zangu.
Tumeanza zamani.
Kama wewe goals zako ni kuona wenzako wakifanikiwa, unakasirika, unachukia, unaanza kuwasema mtandaoni, endelea, finally uzeeni.
Hivi kuna hili hapa nataka tulirekebishe vizuri. Jana naye wakati na Nifa namuuliza kuhusu bata lake la kwenda Dubai kule, watu wakasema kwamba kutakuwa kuna mtu amempeleka kule na vitu vingine kama hivyo. Alijaribu kuzungumza vile vile kwamba watu na chuki zao. Umeona? Kwa upande wako wewe ulivyomwona rafiki yako kama hivyo, tunamwona anauza, tunaona mtandaoni kila siku anapush kazi yake, anaenda kuspoil kule nje na nini, anakula bata lake, alafu kwanza wanatokea pembeni wanazungumza. Image gani ambayo inakuijia kwa haraka haraka?
Roho mbaya, hamna kitu chochote. Ni roho mbaya tu. Hamna kitu chochote cha msingi, ni roho mbaya. Kwa hiyo watu waache chuki. Ukiona mwenzako amefanikiwa, amezidi kufanikiwa, tafuta na wewe shughuli ya kufanya ufanikiwe. Sio ubwabwaji tu.
Mtu anatoka mtu pembeni anasema kwamba huyo bwana wake na mimi alinitafuta majuzi kati hapa.
Bwanangu hawezi kutafuta mtu kama yule, my friend. Hajawahi. Kwanza namba yake hana. Na yule namba yake hana. Ila ni director mmoja ambaye ndo alikuwa anampigia simu mshikaji, anamwambia kwamba to meet, tuko apartment, wanapiga hadi video call. Mshikaji wangu akasema mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, afu huyo aliozungumza ni mtu muongo sana. Kwanza kitu ambacho natakiwa kujua, yaani ni muongo sana, afu ni mtu wa kutunga sana story. Yaani akakutungia story ambayo wewe utashangaa. Kwa hiyo hiyo ni story ya kutunga, hamna story kama hiyo. Hamna mwanaume wa kumpa milioni 5.
Alionekana yuko serious.
Hayuko hivi, wewe wenyewe mnamjua?
Za ndani ziko vipi?
Sikia. Bwanangu amjui yule mtu. Wala hajawahi kumwona, hajawahi kuwa na mazoea naye, wala hawezi kuwa naye na mazoea. Sababu sio level zake. Umeelewa? Yeah.
Hivi ikitokea labda amevujisha labda mawasiliano,
Hakuna, sikiliza. Yes, anasema ametumiwa message, ametafutwa. Aonyeshe hizo message alizotafutwa, afu ametafutwa lini?
azionyeshe
Kwa sababu mimi bwana wangu amerudi juzi tu, alikuwa hayupo.
alikuwa nje
Alikuwa hayupo, amerudi juzi. Hana hata wiki, ametafutwa lini?
siku za nyuma huko.
Hajawahi kutafutwa, nisikize mimi, yule ni muongo. Amezidi uongo, yani ni muongo mno.
Ukiachana tu na hili swala, tuliona hapa juzi kati hapa alikuwa na ugomvi, kwa maana Gigy Money kuna ugomvi na mtangazaji pale Wasafi Diva.
Sasa ugomvi si ndo shughuli zake?
Unadhani hii kwake ukiachana na chuki, kuna kipi ambacho umemkosea cha ndani au kuna jambo ambalo mmelifanya naye afu hamtaki kuliweka wazi watu walijue?
Oya, kitu gani nilichofanya? Yaani kuna yeye ni nani yani? Namkosea mamangu mzazi je kwa yeye ni nani yani? Babangu. Babangu mwenyewe naweza nikamkosea pia.
Lakini mmewahi kuwa marafiki lakini kabisa.
Hatujawahi kuwa marafiki. Sijakuwa na urafiki mimi. Siwezi kuwa na rafiki wa vile, my friend. Mimi marafiki zangu wanajulikana, wana akili zao timamu. Huwezi kuniweka mimi marafiki na watu ambao wamelanduka, bipolar.
Unadhani yule so type yako kwa sababu gani sasa?
Makelele mengi, maneno mengi, uswahili mwingi. Yaani vitu vya kijingajinga vingi, kwa hiyo hawezi kuwa rafiki yangu.
Kuna watu ambao wanasema kwamba naye anaonekana kupanic sana kwa sababu inasemekana siku za nyuma kwa maana Gigy Money kutoka na Moni, na ndio maana watu wanaona una react sana.
Sasa wewe nikuulize swali. Huyo Moni mimi niko naye
Ni ex
miaka mingapi imepita?
sababu miwili sasa.
Zaidi ya miaka 2. Afu mimi sidiligi na maex bro. Yaani mimi nikikutema, ukinitema tumetemana. Sina story. Mimi hata namba yake sina. Wala tujai kupiga story na wala siumii kwa lolote wala kwa chochote. Afu hii mada niiweke sawa. Siwezi kuumia kwa lolote wala chochote kwa sababu nikimtaka bwana yoyote namtaka. Na nikimtaka bwana yoyote nampata. Si unanielewa? Awe X, awe DX, awe Z, Y, Q nampata. Lakini tuheshimu hilo. Sijawahi kuwa na mazoea hayo na wala sijawahi kukasirika hicho kitu. Wala siwezi kukasirika. I don't mind. Bwana ni vitu vya kijinga. Ni vitu vya kijinga ambavyo mimi sivifikiri.
Kwa hiyo utakuwa unaambia kwamba hawezi
Nini? Hawezi nini?
kudeti na Moni.
Sijui sasa si ni wao, mimi ananihusu nini? Afu usiniulize habari za watu hapa.
Hilo kuzisikiza taarifa
Hata kama nikizisikia zinanisaidia nini?
ilikuwepo ina maana.
Sijui, yani usinilazimishe kutaka kuelewa vitu ambavyo sivielewi.
Hebu tutaka tuzungumzie hili swala. Ukiangalia wewe na pamoja na Gigy ni watu ambao mnafanya music, mnapendeza, tunajua siku za kitambo huko mshakuwa kwa video vixen. Yaani kama kali yenu fulani hivi nataka kufanana, lakini kwenye brain pale sasa kama unavyosema mwenyewe hapo kuna ka tofauti kidogo hivi. Huu mfanano ushakuwa video vixen, ushawahi kuwa naye ushawahi kuwa video vixen. Umeimba music na yeye anaimba music. Unadhani hii ndo sababu ya watu ambao ukiachana na nyinyi pia na mashabiki zenu ndio maana wanaona kama hao itakuwa kuna vitu wanaendana navyo watu.
Kwani kuna watu ambao hawajawahi kuwa mavixen nao ambao sio wasanii?
Ndio maana hizi kelele zinakuwa zinazunguka hapa hapa.
Wako wengi wenye shughuli. Alafu mimi hayo maswali yao watu nimechoka. Hebu niulize maswali mengine. Niulize kuhusu Nai Store.
Nice store. Okay, sawa, kabla tujazungumzia Nai Store. Nai, watu wanazungumza bwana kwenye mziki wako hawasikii chochote. Vipi?
Nitafanya mziki. Niko kwenye management, kwa hiyo kuna utaratibu wa kuachia ngoma. Saa hizi niko na Nai Store, watu wa concentrate na Nai Store, acheni concentrate na mambo mengine. Yeah.
Watu wanasubiri bwana utoe hata EP kwa sababu ulikuja moto sana ujue. Na mimi kwanza mimi kwa shabiki yako ujue.
Nilinogwa.
Niko kwa shabiki yako. Nikiamka na download ngoma zako, lakini bana Nai bwana kaja katutupa pembeni. Huyo yuko busy na Nai. Kwenye muziki umetukataa ina maana.
Nitakuwa nilisafirisha kwa njia za miujiza. Unajua walimwengu wakikushindwa kimaneno watakuweza kiangaanga.
Nasikia kwenye muziki bwana kuna mambo mengi sana.
Sana waulize wasanii watakujibu.
Ni msanii gani ambaye una wish kufanya naye kazi? Kwa sababu kwenye music bwana kuna watu ambao wanakupenda.
Mimi sasa hivi niko na Nai Store. Au mambo ya muziki tutaongelea siku nyingine. Sasa hizi niko busy na Nai Store. Mtu anayetaka kunisikiliza mimi aje anisikilize, hapana namuuzia nguo na nitamuimbia. Atake nyimbo yote nitamuimbia huku nauza nguo.
Chochote anakipata.
Yeah.
Nai, kuna ile watu tusaidie kuliweka sawa. Kuna Nai Store, kuna Nifa, alafu kuna Paula. Ukaribu wenu wa kibiashara uko vipi hasa? Tunaweza kutusaidia kwa mystery. Kwa sababu kile nafanya naye interview ananiambia Nai bwana yuko peace bwana, fulani yuko peace bwana. Kuna nini kati yenu bwana? Watu wanapenda hiki kitu.
Mimi na Nili ni rafiki yangu sana Nifa. Hata tunaongea kila siku. Ni rafiki yangu before hata hizo business zimekuwa kubwa ya kwangu ya kwake, so we good. And Paula namuona anafanya vizuri, sijawahi kumuongelea chochote kibaya na siwezi kumuongelea kwa sababu hatuna mahusiano yoyote ya karibu. So hivyo, lakini mara nyingi naonaga tu labda unakuta mteja wangu, wateja zangu sasa wao wanakuwa wanagongana. Wewe si nimekukuta kwa Paula? Hawezi, hey, nilichukua hii. Kwa hiyo ni vizuri tu, yani mimi sina noma yani.
Speaking of Paula, kuna watu ambao wanakuja wanaanza kuongea maneno negative, wanasema kwamba oh, Paula itakuwa vipi, duka lile itakuwa ni Harmonize kaeka mkono wake pale.
Hayo ni mambo haya ni mimi nanikata nini?
Inawakata kwa namna fulani.
Yani duka la Paula mimi nitalizungumzia.
Kama rafiki yako hivi. Kama rafiki yako.
Hamna, sio rafiki yangu.
Yes, lakini si kuna ushikaji lakini ndani.
Sina ushikaji naye, hatujawahi kuwa washikaji wala hatujawahi kuonana. Hajawahi kuniona, sijawahi kumuona.
Kutoka kumcheki, kumshauri kama mdogo wako labda kwenye biashara.
Mshaurije mtu mjui uanze kumshauri mtu?
Si biashara moja lakini.
Yaani biashara moja nitaanzaje kumfuata nimshauri? Na mshauri nini? Yeye alikwambia anataka ushauri?
Kucheki labda.
Hajawahi kunicheki wala mimi sijawahi kumcheki.